Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuna tokeo limetokea muda mchache tu kuhusu tetemeko la ardhi. Limetokea katika mji wa Zanzibar na Dar es Salaam na hata Mombasa, Kenya. Lakini kuna mmoja anauliza, je, kuna dua maalumu ya kusoma katika tetemeko hili la ardhi iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba tetemeko la ardhi ni katika miayati llahi subhanahu wa ta'ala, ni katika ishara na utukufu wa Allah fi hadha alkaun, katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala yabtali biha ibadahu, Allah anawafanyia waja wake mtihani, tadhkiran, ili angalau kumkumbuka yeye, au tahwifan, au angalau kuwatisha kidogo waingie na hofu kidogo, au uqubatan, au kama ni adhabu. Na kutokana hivyo, ndugu zangu Waislam, ala insan an yatadhakkar, binadamu akumbuke vizuri, hina uqui hadhi alayat, pindi linapotokea tokeo hili, kwamba yeye ni dhaifu wa ajizihi, na yeye hana uwezo wa kulizuia, na yeye ni dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, na muftaqir baina yaday Allahi ta'ala, ni fakiri na mnyonge, hana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichobakia kwake yeye nini cha kufanya? Yalja'u ila Allahi azza wa jalla, amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, biduai, kwa kuleta dua zozote kwa lugha yote ile, watadharru, na kunyenyekea, na kwa ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La'alla Allah, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala yakshifu hadha albalaa, ili aliondoe tatizo hili katika umumu nas, kwa watu wote kabisa. Kwa hivyo wenye ilmu istahabba alfuqaha, wenye ilmu wa fikhi wanapendelea kwamba al-ikthar, jambo la kwanza kukithirisha kuomba msamaha. Jambo la pili ad-dua, kuleta dua mbalimbali, watadharru, na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, atasadduq inda uqui zalazil, utoe sadaka, chochote ulichonacho kilichoko mbele yako, chochote mpe maskini, chochote ikiwa pesa au chochote kile, mpe maskini, toa sadaka, kama jambo hili linavyopendelea alivyothibiti katika tokeo la kupata kwa jua na kupata kwa mwezi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndio inayopaswa na hayo ndio wenye ilmu wanavyotufahamisha, lakini laisa hunaka dalilun, hakuna dalili katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba inapendelewa inapotokea tokeo la zalzala, la tetemeko la ardhi, usome dua fulani au kitu fulani. La, inma yad'u, isipokuwa binadamu Muislam aombe bima yaftahu Allahu alayhi, kile alichomfungulia Allah subhanahu wa ta'ala, amombe rehma, halafu amombe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana vile vile wenye ilmu wanasema dua ya vile vile ya kuomba, lakini dua kama tulivyosema, hakuna dua maalumu. Unaweza ukasoma Allahumma inni as'aluka, ewe Mola wangu, hakika yako wewe na kuomba khairi ya hilo tetemeko la ardhi, wa khaira ma fiha, na kila kilichopo khairi ndani yake, wa khaira ma arsalta bih, na kile ulichokileta katika khairi katika tetemeko hilo la ardhi.
Wa'udhu bika min sharriha, na najilinda na shari zake, na shari ulizozileta ndani yake, na shari zilizomo ndani yake. Hiyo ni dua ya jumla jawamil, yani jumla jamala ya kuomba yakitokezea upepo mkali au chochote kile au hatari yoyote. Wallahu a'lamu wa ahkam.